Niasa. Chane naye. Ah! Pie. Naona endelea na usafi.
Eh.
Mwanamke usafi.
Mwanamke usafi.
Naona.
Osha vyombo hapa.
Hivi ndio vitu vinavyotakiwa.
Haya.
Unaosha vyombo.
Tunaosha vyombo kidogo tuanze kuandaa mambo ya jioni.
Ujipikie mwenyewe mle. Safi, inapendeza hiyo. Hiyo inapendeza. Alafu kuna kitu nataka tukiweke sawa. Na kitu nataka kiweke sawa. Wewe juzi tuliongea nini? Juzi mimi mpaka pale muda ule nilipotoka na kopo langu nikawa napiga mswaki nikamwambia mlango sifungi. Ukasema sawa.
Baba bwana.
Acha na baba, mimi naitwa Nanga. Sema Nanga.
Kwa hiyo ina maana bado umesimamia ule msimamo wako.
Sio, ngoja nikwambie mimi nina vitu vinanielemea. Usinione hivi, mimi nina vitu vinanielemea. Yaani mimi usinione hivi, hii nyumba inanielemea. Kuna mashamba yananielemea, mimi kuna viwanja vinanielemea na kuna nyumba zingine. Mimi na nyumba Kariakoo, na nyumba Mnazi Mmoja, na nyumba Mikocheni mimi, na nyumba nyingine Tandika mtaa wa Sudani, zote zinanielemea. Hazina uangalizi, zinanielemea. Acha frame, acha frame, acha madaladala. Yaani mimi nina vitu ambavyo vinanivuruga. Sasa vile vinahitaji mtu wa kuvisimamia na kuviongoza.
Sawa. Lakini shida iko wapi?
Hamna shida.
Shida ipo.
Ipi?
Kwa sababu mimi hapa sijapanga mimi. Umeelewa? Na siku ambayo nakuja hapa mimi nadhani wewe mwenyewe uliona nimeletwa na mtu na unaona kabisa ni nani ambaye amelipa kodi na anaendelea kulipa kodi.
Ndio.
Ni mtu ambaye ana,
Anarudishiwa. Wewe, ngoja nikwambie, unatoka kwenye kulipa kodi unaenda kuwampokea kodi. Kipi bora?
lakini mimi yule amenisaidia mambo mengi. Umeona yule analea wazazi wangu mimi, yule kijijini analea kila kitu kwenye maisha yangu.
Unaona sasa ujinga ndio mtu analia wazazi wako kijijini, wakati unawahamisha hapo unawalia mwenyewe hapa. Shida iko wapi? Na kama utaona huku vya ndani unachukua hii. Hii master. Chumba sebule choo. Unakaa mwenyewe. Unakaa mwenyewe. Wewe na wazazi wako sio nini, mnakaa wenyewe mnafanya vitu vyenu hapa. Huku unakuwa unaangalia, unawasimamia watu usafi, wanakuwa wanakupa hela za umeme, unakusanya bili ya maji, kila kitu unasimamia mwenyewe.
Wewe unaona hilo swala ni rahisi kabisa. Kwa hiyo nimwache yule, si nimtelekeze, si nimwambieje?
Umtelekezi. Yaani yule tu unamwambia bwana, mimi na wewe sioni future. I'm done. I remove. Unatoka mimi.
Wewe unaona kama ni simple.
Hivi vitu vinawezekana. Hivi vitu vinawezekana.
Hivi vitu haviwezekani, ni vigumu.
Hakuna ugumu aina yoyote. Hamna.
Ugumu upo hapo. Yaani
Ngoja nikwambie, ugumu wewe ndo unaleta ugumu. Alafu mimi Kevo.
Aha. Faza. Wema kabisa.
Kwema.
Shao.
Nikuja kuangalia hapa mita hapa, maanake nikuja kuambia oh maji nini? Nikasema nije hapa akakutana bidada huyu. Hapa shughuli zake.
Ah. Maji yanasumbua bwana, kila Jumapili maji yanasumbua.
Haya toki. Huku itakuwa nije jana.
Anakuwa anatoka.
Kwa hiyo leo natoka leo.
Leo anatoka Jumatatu vipi bana?
Kweli. Ndio.
safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Naona umeamka poa.
Mimi nime fresh kabisa.
Kama kawaida yako.
Hapa ndo nataka ninge juu juu hivi.
Sasa ndo jioni tunapika nini? Maana umeacha ile hela pale.
Jioni wewe utaangalia chochote. Mimi nimekuachia pale ndani kwako, nimeitia pale kwenye meza pale unaikuta.
Umeacha. Haina shida jirani yangu.
Wewe fanya kama vile sasa tunavyofanyaga au vipi?
Hamna noma.
Sasa hapa sasa
Lakini cha jana kilikuwa kizuri.
Wewe cha jana kitabu.
Wacha.
Sikwambie mtu nimeenjoy. Mtoto unajua bwana. Unajua kiukweli.
Haina shida.
Yaani unajua tani.
Leo sasa nataka niandae kile.
Unaenda wapi Kevo? Unaenda wapi?
Mimi naenda job hivi.
Kazini. Saa hizi.
Naenda job.
Kwa mpaka kesho.
Hapa mimi mpaka nadhani kwenye mida ya saa 5 usiku hivi.
Mida ya wanga.
Ndo narudi sasa. Zile ananipokeaga sana ni usiku nikirudi.
Hii milango inakuwa ifungwi.
Hamna, anamfungulia.
Ah, yani
Na ananigongea mlango au ananipigia simu niko nje, natoka namfungulia.
kumbe mtu akikupigia simu unapokea. Ah. Kwa mtu akiacha mlango wazi hivi ukimwambia ingia hivi ndio inakuwa ngumu, lakini simu mtu anapokea.
Basi waga nampigia, si unajua mtu anaweza akagonga sio mwenyewe na kwa sio kweli nampigia kabisa.
Ah. Ndio. Kwa hiyo kumbe wewe unaondokaga hivi unarudi saa 5 usiku.
Mi saa 5 hadi saa 6 hadi saa 7 sometime narudi.
Ah.
Ukiwa na mechi mechi zile za usiku anakaa sana, anachelewa.
Sababu
Huyu ratiba zake nyingi unazijua. Ah, sasa wiki hii unatakiwa hapa uhame. Hapa unatakiwa sasa wewe uhame.
Niame?
Hapa unatakiwa uhame.
Sasa na
Ah, yani uhame tu kwa usalama wa hii nyumba. Kuna siku hii nyumba itakuja itaibiwa. Kwa hiyo michezo yako ya kurudi saa 7, saa 8, sijui nini, nyumba itakuja itaibiwa hii, wewe ama.
jamani. Sasa mzee, nyumba inaibiwa vipi? Yaani mtu anaibaje nyumba anaondoka nayo vipi?
Ah, watu wataalamu, watu wezi.
Ah, mzee acha masiala bwana. Bye, mimi naenda kazini hivyo.
Umesikia sasa?
Haya haya.
Mzee una masiala kweli?
Katika vitu ambavyo unatakiwa pambanie na akili kuu.
Kilikuu.
Kwa ajili ya kuhamisha vitu vyako. Serious, hiyo serious. Siwezi kuruhusu.
Mbona ghafla?
Ah, sio ghafla. Hii sio ghafla. Wewe si upo unaona kabisa kwamba mtu anaondoka anarudi saa 5, saa 7 na yeye mwenyewe kasema hapa. Kuna muda ambako umesema arudi saa 9.
Sasa mzee wangu.
Lakini sasa watu wanaibaje mimi nipo? Na akija ni yeye ananipigia simu, mimi natoka nje na
Ah, hakuna mlinzi wa kike, nyumba inalindwa na mwanaume. Kama mwanaume alindi nyumba, ina maana huyo yuko lazi nyumba hii ibiwe.
Mzee hivi ukoje, uko serious au unanitania?
Hii niko serious. Hii niko serious, unatakiwa uame.
Sasa na makosa yangu liko wapi?
Kosa lako unaiacha nyumba peke yake, unarudi usiku wa manane. Na mimi nishasema sitaki watu warudi usiku wa manane.
yaani yeye kurudi usiku wa manane sio shida. Na wala haachi milango wazi. Ananipigia simu, mimi natoka nafungua mageti.
Alafu mimi siongei na wewe, mimi siongei na wewe, mimi namuelekeza huyu. Umesikia vai? Mimi namuelekeza huyu. Umesikia bwana mdogo?
Mimi naona swala kuhama ghafla. Yaani kwa nini ahame haraka haraka hivyo?
Ah, hili liko kwenye mpango muda mrefu, huwa anatakiwa ahame. Shida nini?
Ah, hamna shida mzee wangu. Mimi nakusikia fresh mimi.
Wewe unatakiwa ahame.
Lakini yani shida ipo kwamba yani nahama bila sababu.
Sababu ipo, unarudi usiku, nyumba itakuja itaibiwa.
Sasa
Yaani unasikia kuna vitu unatakiwa uangalie. Hii nyumba ina geti.
mzee, ninaibaje hii nyumba hii?
Hii nyumba ina geti. Hii nyumba ina ngazi kama unavyoona. Hii nyumba ina bomba kama unavyoona. Ina ukuta, ina madirisha, yataibiwa.
Lakini mbona kama hizi siku mbili tatu hivi? Karudi mapema saa 4 tu, saa 3 tayari kasharudi.
Jana karudi saa 5, si ndio hapa alikuwa anasema?
Vai, mimi bwana nisigombane naye, mimi nitahama.
Sio taama, yani ni
Ila naomba niende kazini, nikirudi nitakuja kuhamisha vitu.
ufanye mchakato sawa sawa. Hilo mimi hilo na hata mimi nasema kwa usalama wako.
Usijali mzee wangu.
Mimi nasema kwa usalama wako na watu wanaoishi humu ndani.
Basi tuhame wote kwa sababu mimi nimekuzoea. Tuhame wote.
Ah, sasa
Ah, huyu ndo anatakiwa ahame. Huyu ndo anatakiwa ahame. Wewe una shida, wewe uko sawa. Wewe kaa, wewe uko sawa. Huyu ndo anatakiwa ahame. Wewe uko sawa kabisa. Wewe unasimamia vitu vyako vizuri, unafanya usafi mwenyewe, vitu vyako vile. Huyu ndo anatakiwa ahame. Sawa eh? Wewe sasa unatakiwa uhame. Wewe vai, wewe uko sawa.
mimi bwana vai, umesikia? Wewe utafanya manuva nini utaishi bwana. Mimi sina tena mudi yoyote hapa. Mimi nikirudi nitakuja hapa nichukue vitu vyangu, mimi niondoke basi.
Safi. Na hayo ndio maamuzi ya kiume. Hayo ndio maamuzi ya kiume. Mwanaume ukiona sehemu utakiwi, una move. Kama hapa. Hapa unaona kabisa ile jengo alikuhitaji. Ila mama linamhitaji ile jengo. Wewe unatakiwa move. Unatakiwa move kwa usalama wa hii nyumba.
Okay, sasa hapa ndo nakuelewa sasa mzee wangu. Yaani hapa nakuelewa.
Kwa nini?
Inaweza kaa wewe kuna kitu ambacho unanizunguka hapa kati.
Kwa nini? Kwa nini?
Basi sawa, mimi niwaache basi. Bye. Mimi nikirudi na hapa, sawa?
Wewe unatakiwa uhame. Wewe unatakiwa uhame.
Lakini mzee wangu unafanya kitu ambacho unaamini kwamba yaani wewe mzee una akili wewe.
Mimi sina muona mtu atusi, muona mtu atusi.
Wewe mzee una akili. Yaani wewe una akili kwa kutokana na vipi? Yaani umeshindwa kuforce wewe kwa akili yako ya utu uzima.
Nifasi nini? Nifasi nini?
Haya,
Naona sasa muombe
Ah, nifasi nini?
haya, haya,
msamaha.
Nifasi nini?
haya, nakuacha.
Nifasi nini? Nifasi nini?
Haya, nakuacha.
Umeona? Muona mtu anavyokuwa mshenzi.
Ah?
Muona mtu anavyokuwa mshenzi.
Vai, huyu umeona huyu?
Nini?
Mpaka sasa hivi ni haya mzee, nakaa kimya, nakaa kimya.
Nini? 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 Nini?
Haya.
Nini? Nini?
Acha kimya.
Nini? Nini?
Umbea wangu, nakaa kimya.
Ndio maana mimi nasema huyu atakiwa ahame, sio wewe. Alafu huyu hata mbona huyu hata huyu akiama. Vyote ambavyo labda alikuwa anavifanya, mimi nitavifanya. Mimi nitavifanya.
Sasa kwa nini umemhamisha bila kosa?
Kosa nalo anarudi usiku.
Sasa hilo ndo kosa la kumhamisha mtu.
Hii nyumba itakuja itaibiwa hii.
Mlango wako umefunga.
Sijafunga.
Kwa hiyo unaweza nikaangalia nini tafadhali.
Wenyewe. Odi. Ah,
Karibu.
asante. Sasa hivi
Salama.
sijui Kevo nimekuta.
Wewe ni nani wake?
Ah, mi rafiki yake wa karibu kabisa. Yaani kisikia Jei ndo mimi.
Una shida gani naye?
Ah, kuna jambo tu nilitaka niongee naye. Basi
Sawa. Hilo jambo naomba uniambie, nitamfikishia.
sasa nikikwambia wewe naona itakuwa kama haipendezi, yani mwenyewe ataniambia wewe unamwambiaje tena au baadaye kuniambia mimi. Umeona eh? Kwa hiyo bora tu ningeongea naye yeye mwenyewe. Umeona eh?
Una uhakika wewe ni rafiki yake?
Ah, mi rafiki yake, yani hata ukisema uwaulize watu wanajua, kwa sababu sisi tunakuwaga kama pea fulani, yani kama mapacha fulani hivi. Yani hapa ukimwona Jay, hapa umemwona Kevo. Mi rafiki yake.
Haya, maongezi nitachukua dakika ngapi?
Ah, hapa kama dakika 5 hivi. Chap.
5.
5.
Kevo. Kevo. Njoo.
Kaka.
Unajuana naye?
Ah, rafiki yangu.
Ana mazungumzo na wewe. Sasa dakika hizi ngapi?
3.
Hizi 3.
Sasa. Ah.
Njoo.
Kwa hapa kwa hapa. Vipi? Ah, safi. Vipi lakini mambo yanaenda?
Ah, mambo yanaenda ndugu yangu kama kawa.
Ah, kama kawa ujue bwana. Ujue mimi si nilikuwa nimetoka hivi. Niliingia Dodoma kule kwa bi mkubwa na nini. Umeona bwana, nilienda kuwasalimia. Sasa nimerudi hivi mtaani. Nimeenda pale Umboi kukuulizia. Kuulizia pale wakaniambia bwana sasa hivi Kevo hapa hayupo, ametoka sasa hivi ana kwake. Ndo kuulizia ulizia ndo nimeelekezwa bwana hapa nimefika. Kumbe ndugu yangu umeoa muda mrefu.
Yeah. Ndio hivyo, si unajua huwezi ukakaa mwenyewe muda mrefu alafu umri unaenda. Kwa nimejiongeza hapo ni wife yule.
Lakini amani ipo.
Amani ipo ndugu yangu. Vipi lakini Dodoma ajabu?
Ah, safi. Yaani una enjoy.
Ah, kiukweli mimi na enjoy. Na enjoy na karibu sana ndugu yangu.
Kevo.
Na?
Nimekwambia dakika 3.
Ah. Tunamalizia naye hapa nakuja baby.
Ingia ndani.
Eh? Ingia ndani.
Ingia ndani.
Ah, lakini umesikia baby?
Yani kaka.
Mimi hapa nazungumza naye tu kidogo, alafu nikishamaliza nitakuja ndani.
Ingia ndani.
Namalizia tu dakika 2 baby, nakuja. Sasa hivi. Dakika 2 please.
Nikitoka tena. Dakika 2.
Basi ndio hivyo mwanangu, karibu sana. Mimi bwana nashukuru umeenda Dodoma huko kwenda kuwasalimia. Vipi nani yupo Maniskele?
Ah, yupo. Sema kaka. Kwani wewe hapa umeoa?
Hebu njoo kwa huko. Njoo kwa huko. Njoo. Njoo.
Unajua bwana, sisi wanaume ifike hatua umeona bwana, wanaume wetu uonekane. Wewe umeoa au umeolewa?
Mimi nimeoa kaka.
Sasa
Yaani nimeoa na yule pale ndo mke wangu.
Ah. Vipi mwanangu?
ah,
Eh?
anko vipi ndugu yangu?
Kama kawa? Sasa wewe adimu mwanangu wewe.
Ah, mimi nipo anko.
Ah, mimi nikajua umesafiri.
Hamna, mimi nipo harakati tu, si unajua natoka usiku.
Ah, mambo sio mabaya mwanangu. Maana kujifungia huko inaonekana mambo mazuri.
Ah, mna mishemishe tu.
Hapo si anaishi hapa, Kevi anaishi hapa siku hizi. Mwenyewe nimemtafuta kweli kweli.
Ah, umepanga hapa?
Mimi nimepanga hapa naishi na mama mtu nini, si unajua nimejiongeza.
Ah, ushaoa?
Alafu watu tuliooa unajua hatuzururi sana.
Ah, kweli.
Yaani ukioa unakuwa uzururi sana. Ukienda kazini ukirudi.
Mm.
Sema ngoja, kuna kitu kimoja.
Mm.
Yaani bora umepita. Ujue huyu rafiki yetu muda mrefu.
Ndio.
Umeona bwana. Mimi nimekuja kumtembelea hapa kutokana haonekani mtaa.
Na mimi nimeshukuru sana rafiki zangu kuwaona.
Ah, kweli jamaa haonekani, haonekani.
Ila nina dukuduku hii. Umeona hapa anaishi na mwanamke wake. Nani?
Ah, mipango hiyo, wewe tuna mipango sana.
Hii mada muhimu. Siwezi nikapokea simu. Mada muhimu. Anaishi na mke wake lakini the way anavyoishi. Kwanza Kivo katoka hapa. Umeona jinsi alivyo. Kaenda kachukua kitu hicho baba. Ukisema muangalie hivi kwa macho ya kawaida, unaweza ukasema Kivo anaishi na tembo mtoto.
Yaani umesikia je?
Mm.
Mtu mkubwa.
Umesikia je? Hiyo kuoa hakuchagui lika, umri, hata umbo nini unajua?
Eh, kila mtu na moyo wake, si wajua moyo. Ndio.
Hasa mimi ndo vitu vyangu, wewe si unanielewa.
Aise.
Baba mzigo.
Mm?
Kevi anabeba mzigo. Ukiachana na hivyo mpaka mimi najiuliza, yani kuna mambo yanaendelea ya kidictatorship.
Ndio.
Huyu bwana anaishije? Hivyo una info zake?
Yaani mimi leo ndo yani kama bahati nimemwona hapa yani. Mimi napita hapa kila siku sijawahi kumuona nje wewe. Sasa mpaka nimeshangaa leo imekuwaje?
Kevi anateseka.
Ah, leo si nimeshinda sijaenda kazini.
Kevi anateseka, tuambie kweli, unateseka au uteseki? Yaani sisi tuunde tume tukuokoe.
Ah, yaani je, wewe usichokijua mimi kitu kimoja. Mimi sio kwamba nateseka. Mimi siteseki na chochote. Hizi ni kazi tu kwamba nafanya sana kazi kwa wakati ambao yaani kama wewe unapumzika nyumbani, mimi ujue muda huo ndo niko kazini na amsha amsha. Si umeelewa ndugu zangu? Yaani kazi tu na
Kevo.
Akamsikiliza.
umeona sasa?
Kevo.
Ha?
Umesema dakika 2. Na nimekupa ruhusa ya rafiki mmoja tu. Sasa mbona mnaweka vikao?
Ah, yule pale yule rafiki yangu wa zamani kabisa hajawahi kuniona muda mrefu. Nani ako? Nani huyu pia rafiki yangu. Join marafiki zangu. Huyu hapa huyu rafiki yangu wa kitambo hajaniona muda mrefu, wakati napiga story na huyu ndo tukajoin.
Mimi umeniambia unaongea na rafiki mmoja tu. Tena umenipa, nimekupa dakika hizi 2. Ah, sasa hivi tena kaongezeka na mwingine. Hapo atakuja na mwingine. Mnaweka vikao hapo mna.
Yaani wewe hatujaona naye muda mrefu ndio maana nilipita hapa nikashangaa kumuona kwa sababu muda mrefu sijawahi kumuona.
Alafu ujue unapokuwa na rafiki inabidi mashemeji pia.
Eh. Alafu kitu kingine sisi unajua tulikuwa hatuja kujua wewe. Kwa hiyo unaweza kukuta unapita barabarani hivi, sio unajua eka eka hizi nini.
Kwa lazima tujue shemeji yetu.
Ukaja ukapata tatizo sisi tukashindwa kukusaidia, kumbe shemeji.
Sawa, inatosha. Nilivyozungumza naye tayari inatosha. Ndani. Ndani.
Basi au tuingieni ndani.
Wapi?
Amna.
Ndani tupige nao story rafiki zangu baby. Yaani mimi nilikuwa naomba unipe dakika 2 za kuongea.
Wewe umesikia, wewe msikize shemeji.
Au
Asante.
Basi poa.
Haya, sawa.
sasa umeamini nilichokuwa nakwambia kwamba huu mchizi ni anateseka. Unaona bwana? Yaani unajua unaweza ukajihesabu umepata mwanamke, kumbe yule mwanamke ndo kakupata wewe.
Unajua mshikaji kaanza kubadilika, yani mpaka ngozi imeisha nuru sasa. Hii anakaa sana ndani, mwanga wa jua hapati.
Anakaa sana ndani kivu, afu yule mwanamke yule kweli umemwona jinsi alivyo.
Ile tenki mwanangu. Ile kuliendesha ile mpaka likubali, yeye sio poa.
Mtu anaendesha mende kivo, hata leseni itakuwa hana yule rafiki yangu kweli, yupo unakuja nyumbani kwa mama. Afu yule pale sisi tumecheza naye mpira.
Alafu
Nyie hamna makwenu?
tunaondoka sasa hivi hapa. Kuna kitu tulikuwa tunamalizia.
Mna njaa?
Eh?
Ah.
Sio kwa tuna njaa ama sisi tunaondoka hivi.
Haya, twende.
Ah, shemu.
Mnapiga piga kelele kwenye milango ya watu.
Tunaondoka shemu. Kevo kwa.